Makumi kwa maelfu ya watu wameingia mitaani kuandamana katika miji na majiji kote nchini Ujerumani, wakifanya hivi kila wiki kupinga masharti ya COVID-19 na mpango wa kufanya chanjo kuwa lazima. Mamlaka zinazidi kuwa na wasiwasi kuhusu uhamasishaji wa kuwa na misimamo mikali kwa baadhi ya waandamanaji wanaosambaza lugha ya chuki mitandaoni na nadharia zinazopinga chanjo na masharti ya COVID. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Kila wiki makumi kwa maelfu ya Wajerumani wanaingia mitaani kuandamana. Wamechoshwa na COVID, wanapinga masharti na hawataki chanjo. Bjorn ambaye hajachanjwa anasema imekwenda kwa kasi sana.
Kukosekana kwa ulinganifu wa taarifa kati ya kile tunachokijua na kile ambacho vyombo vya habari vinatuambia kunanifanya niwe na wasiwasi na kuhoji.
Hili ni kundi la watu waliokata tamaa kweli. Utashangazwa, wanaambiwa, na kile ambacho wanasiasa wetu na vyombo vya habari vya umma wanachokuficha wewe na kwa nini. COVID imeigawa jamii ya Ujerumani. Ambao hawajachanja wamepigwa marufuku kuingia kwenye migahawa, maduka ya vitu visivyo vya lazima, majengo ya burudani, na wanasiasa wanafikiria kufanya chanjo iwe lazima. Sauti ya waandamanaji inazidi kuwa kubwa, yenye ghasia na inayozidi kutisha. Hawa waandamanaji waliobeba mienge ya moto wanalenga nyumbani kwa mwanasiasa wa mkoa Petra Köpping.
Man ist natürlich enttäuscht, dass die Politik
Bila shaka inakatisha tamaa. Unajaribu kuweka sera za kuwalinda watu dhidi ya janga na hiyo inageuka kuwa hasira na chuki. Lazima tuweke tofauti ya wazi kati ya waandaaji na wanaojiingiza katika misimamo mikali ya mrengo wa kulia na wanaotaka mabadiliko katika jamii. Hawataki kujali kuhusu sera ya chanjo na watu wanaojiunga kwa sababu wanapinga chanjo.
Vitisho dhidi ya wanasiasa na watu maarufu katika jamii sasa ni vya kawaida katika mitandao ya kijamii. Mtaalamu huyu alichukua siku kadhaa akiwa ameficha utambulisho wake katika mitandao kama Telegram.
Kisha atavamia makazi yake na kumchoma sindano yenye vitu vyake mwenyewe.
Mfano unamlenga waziri wa afya wa Ujerumani.
Looking at these violent threats online, I think
Watu hawa wanaamini kuwepo kwa ukweli mwingine. Ukiangalia vitisho hivi vikali kwenye mtandao, wazo baya litakuwa watu wote hawa wanakwenda kufanya ghasia bila kuwa mtandaoni. Lakini tumeona kwamba ni muhimu watu ambao wanafanya ghasia pasipokuwa mtandaoni kuhisi kwamba wanajamii inayokubaliana nao.
Kuna Wajerumani wanaopuuza waandamanaji, lakini sauti zao za kutokuridhika zina nguvu, zinavuruga na ni za kuendelea. Zawadi Machibya, BBC.
Na tukisalia Ulaya, waziri mkuu wa Uingereza ameionya Urusi kuwa uvamizi wa Ukraine utasababisha uchungu, machafuko na umwagaji wa damu, huku Uingereza ikiwahamisha wafanyakazi wake wa ubalozi nchini Ukraine. Hatua hii inafuatia hatua kama hiyo iliyochukuliwa na Marekani na tangazo lililotolewa na Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi NATO kuwa unapeleka nchi za Ulaya Magharibi meli zaidi na ndege za kivita. Urusi imekusanya wanajeshi zaidi ya 100,000 karibu na mpaka wake na Ukraine, ingawa inakanusha kuwa inapanga kuchukua hatua za kijeshi. Lakini Rais Vladimir Putin ametaka Ukraine, ambayo zamani ilikuwa ni sehemu mojawapo ya muungano wa Sovieti, kamwe isijiunge na NATO, akihofia kitisho kwa usalama wa Urusi. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Leo asubuhi ofisi ya mambo ya nchi za nje imetangaza kuwa baadhi ya wajumbe wa kibalozi wanaofanya kazi hapa katika ubalozi wa Uingereza katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, watarejea nyumbani na familia zao. Kwa njia ya mtandao wa Twitter, ofisi hiyo ilisema wafanyakazi wa ubalozini na familia zao wanaondolewa Kiev kutokana na kitisho kinachozidi kutokea Urusi.
The intelligence is very clear that there are 60.
Ni wazi kuwa makundi karibu 60 ya kivita ya Kirusi yako katika mpaka na Ukraine. Mpango wa vita vya ghafla vinavyoweza kudhibiti mji wa Kiev ni vita ambavyo kila mmoja anaweza kuviona. Tunahitaji kuieleza wazi Urusi kuwa hatua hiyo italeta maafa makubwa.
The Kremlin to Russia that that would be a disastrous step.
Ubalozi wa Uingereza unabakia wazi na utaendelea kufanya kazi za muhimu. Maafisa katika ofisi ya mambo ya nchi za nje walisema uamuzi huo unatokana na hatari inayozidi kuongezeka ya uvamizi, sio matokeo ya kitisho maalumu dhidi ya wajumbe wa kibalozi wa Uingereza.
Sina mamlaka ya juu kuliko usalama wa uhai wa watu ambao wanaitumikia idara ya mambo ya nchi za nje.
na ambao nilikuwa na watunza. Kwa hiyo tunafuatilia sana suala hili.
Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Ukraine haikuvutiwa.
Tunaheshimu haki ya nchi za nje ya kuhakikisha usalama wa ofisi zao za kibalozi, lakini tunaifikiria hatua hiyo kuwa sio wakati wake kwa sasa na inaonyesha hadhari kupita kiasi.
Mjini Brussels, mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa Muungano wa Ulaya waliamua kuipa Ukraine msaada wa fedha wa kiasi cha pauni bilioni 1.
Hatutofanya kitu kile kile kwa sababu hatujui sababu zozote zile maalum, lakini Waziri Lincoln atatujulisha na sidhani ni lazima tutie chumvi.
NATO imetangaza kwamba imeimarisha uwepo wake Ulaya Mashariki pamoja na nchi mbalimbali wanachama zikijitayarisha kupeleka meli za ziada pamoja na ndege za kivita katika eneo hilo. Chamomari Matata, BBC.